Watu wangu ni kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu. Hapa ni kwa ile mansion ya Kanyari. Hii ni ile siku yenye alikuwa amechukua watoto. Si unaona Kanyari ni kama alikuwa anashautia Sky. Ni kama kuna vile alimpea advice mpaka akakasirika. Ona, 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 nataka uangalie. Ona, ni kama alitetesha hawa watoto. Ndio maana hawa watoto walitoroka. Ona, mpaka anamshika mkono anamwambia kaa hapo, Sky na yeye anakataa. We, ona vile aliwashautia. Naona vile aliwashautia. Ni kama hao watoto walikasirika. Kwanza, ni kama hao watoto kuna vitu zenye waliambiwa ndio wakatoroka. Hapa ni kwa ile mansion. Vile Kanyari aliendanga kwa koti, akapewa nini ruhusa ya kupewa watoto. Watoto wakaletwa na Tash, lakini yeye ni kama alichoma bana, ni kama Kanyari alichoma. Wa, hii ni kwa ile mansion yao. Hii ni kwa ile mansion yao. Hii ni video ya kitambo vile alipewa watoto alafu wakatoroka. Ile siku alisema watoto walitoroka. Na ujua after kuwatetesha hivyo, before after sasa kuwatetesha, unaona anamwambia kaa hapo chini, na yeye Sky anamwambia sikai. Ona, ona vile anampoint akiwa amekasirika. Haki Kanyari hapa alichoma bana. Alafu tena akawanyang'anya simu. Imagine alikuwa amewanyang'anya simu na hajawahi warudishia. Mpaka Sky akaenda kwa phone place. Aliendanga kwa phone place. Sijui alikuwa anafanya nini, advertisement ama alikuwa ananunua simu. Imagine hiyo simu yenye alibuy ilicost 251. Tena akaenda Kanyari akaiendea. Yaani hata sijui yani. Lakini we, mambo mengine afadhali mzazi wa mwanamke kuliko wa mwanaume juu we. He, ni mbaya bana, ni mbaya. Like ni mbaya, ni mbaya. Ona, unaona vile anamwambia kaa hapo chini, kaa chini nikwambie. He, watoto ni mama bana. Watoto ni mama. Lakini kama Tash, iwapo Tash ataendelea kukaa na hao watoto, hao watoto watakuwa vichwa ngumu, hao watoto hawatakuwa wanaambilika. Lakini iwapo Kanyari ndio atakaa na watoto, hao watoto wanaweza kuwa wanamuogopa. Lakini Tash akikuwa Ash the other side, watoto wakitoroka na warudisha, hapo inaweza work. Hapo inaweza work guys. Lakini kama Tash atakuwa anaogopa watoto, maybe wakifanya makosa anaogopa kuwaambia, maybe akiona wakiingia kwa shimo anakosa kuwaambia, hao watoto watapotea. Actually watapotea vibaya, watapotea vibaya hao watoto, lakini tuwaombee tu. Hapa ni maombi, hapa ni maombi, hakuna kitu ingine guys. Lakini Sky inafaa afungue akili. Sky ako na akili kubwa sana, sijui kwa nini ameilalia. Ona, Ona, hebu kaone. Hata hakataki kuchukuliwa kamera. Na yeye ubaya wa Kanyari kila saa ni kamera, kamera, kamera. Kila saa ni kamera. Hata wakifanya nini kamera. Karibu hata Sky akienda kuoga achukuliwe tu video. Ai, mi naogopa Kanyari sana. Hizi mavideo zake anashindanga kuzichukua kila mahali. Aish, mi sipendi. Alafu mnajua Dani akapendi, akanakuanga shy, akapendi nini. Mnaona hadi kameharibika macho yake. Haki hawa watoto wa Betty, they are not safe with Kanyari, they are not safe with Tash. Haki na wahurumianga. Usiwahi ambia watoto wako eti wako na baba wawili, hiyo ni ujinga. The stupidity of the highest level, man. Unaambia aje ati watoto wako ati mko na baba wawili? How now? Haijawahi kuwa, haijawahi kuwa. Na I can see ni kama hawa watoto wali, yani hata sijui kwa nini wanakataa Kanyari, sijui kwa nini wanakatalia kwa Tash. Bear it in mind that mfanyikazi alifutwa usiku wa manane, saa 9 ndio alifukuzwa. Alifukuzwa na nani? Alifukuzwa Na aka kadem kanaitwa Sky usiku wa manane. Na huyo mfanyikazi mjue amekaa na hao watoto tangu waolewe na Tash. Amekaa na hao watoto tangu Tash awaoe. Lakini we, aka katoto ni kalikuja kakamfuta. Sijui hata kwa nini kalimfuta. Huyo mfanyikazi unajua sasa alikuwa best ya Shiru Stuart. So alikuwa anatoa nini siri za hiyo nyumba. Sky akilala na Tash kanasema. Hako kamfanyikazi kaliharibu sana wakati kalianza kutoa siri za hiyo nyumba. Hmm? Sijaweka sukari, enda uweke sukari. So guys, sijui maoni yako ni gani? Sijui kama hawa watoto watakuja kukubali Kanyari. Hmm? Na kama inaweza kuwa Kanyari anaona, ona, angalia, nataka uangalie. Anawaambia wote kila mtu. Hapa napo habagui. Anaambia kila mtu mpaka anamwambia kaa hapo chini, nitakuchapa wewe. Eh? Unaona anataka kulia. Unaona? Sky anataka kulia. Kai. Haki woiye. We? Yaani Sky aliachwa akaachiwa wanaume wakati wenye yani unajua kalikuwa adolescent stage, ndio kameanza kunyesha, lazima kakae na mtu mwanamke karibu, lakini wenye kanakaa na wao ni wanaume. Hmm? Utakuwa unaambia mwanaume huu unanyesha, niko na cramps, naumwa na tumbo, sijui bla bla, nionyeshe kuvaa hii pad. Eish, aka katoto bana, kaliachwa pali pabaya. Marafiki wa Betty Bayo wote wakatoka, sijui ikasemekana nini. Ai, enyewe dunia haina huruma. Dunia haina huruma kweli. We. But guys, how I wish Tash angeitikia tu shosho akae na hawa watoto. Eh? Hata sijui ni kwa nini Tash alisema ako na mabiashara US. Kwa nini asiende huko US? Aachane na hao watoto, awaache kwa hiyo nyumba ya Betty Bayo. Imagine mtu anaendesha ile gari yenye ilibaiwa na Betty Bayo. Nyumba analala ya Betty Bayo, compound ni ya Betty Bayo. Pesa zenye anatumia ni zile Sky analipangwa na Facebook na kufanya endorsement. Ah, huyu Tasha anaboo pia yeye. Anyway, mimi yangu ni macho tu. Lakini hawa wanaume wote is a big no to me. Hawa watoto wanafaa kupewa shosho. Hata sio ni, mimi nitashinda kusema watoto wapewe shosho. Yeah. So guys, allow me to end this video. Yeah, sijui maoni yako ni gani. Tupatane hapo kwa comments. Uniambie maoni yako ni gani. Unajua kila mtu anakuanga na mafikira tofauti. Yeah. So watoto walichukuliwa wakatoroka. Hii ni video yenye walikuwa wamechukuliwa alafu wakatoroka. Hey, hawa watoto wako na akili ingine sijui wanatoa wapi. Mungu awaonekanie.